Habari yako, karibu tena siku ya leo uweze kupata elimu kuhusiana na changamoto ya mfumo wa uzazi. Kuna changamoto ya mawe kwenye korodani. Ushawahi kusikia changamoto ya namna hiyo? Basi fuatana nami uweze kujua ni nini hasa chanzo kinachopelekea mawe kwenye korodani. Mara nyingi mawe kwenye korodani hutokana na hali inayoitwa epididymitis, ambapo kunakuwa na maambukizi au vimbe kwenye korodani au mrija wa kusafirisha manii ambao ni epididymis. Na mawe haya pia yanaweza kuwa ni tokeo ya hali inayoitwa spermatocele, ambayo ni aina ya cyst inayojitokeza katika mrija wa epididymis. Yanaweza kawa na madini ya calcium au vijenzi vingine tu ambavyo vinaweza kusababisha kutokea kwa mawe haya. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha maambukizi ya njia ya mkojo imekuwa ni moja ya sababu inayoweza kupelekea mawe kwenye korodani, lakini pia magonjwa ya zinaa. Ugonjwa wa tezi dume unaweza kuwa ni moja ya sababu kubwa pia ambayo inaweza kupelekea maambukizi katika mfumo wa uzazi na kusababisha mawe kwenye korodani kutokea. Mwanaume ambaye unakabiliwa na changamoto ya mawe kwenye korodani, swala zima la kutoa manii itakuwa ni changamoto vile. Wasiliana nami uweze kupata suluhisho. Usisahau kushare na follow pia uweze kujifunza zaidi. Katika video inayofuata nitakuelezea mawe haya yanavyoenda kuathiri mfumo wako wa uzazi na kudhibiti swala zima la uzazi kwa mwanaume.